Umecheki kuna Mkenya fulani amekuwa sentenced 26 years. Manze walivurugana na wife, story ikianza walivurugana na wife, alafu akashoot mama. Ako US. So kushoot wife akadedi. So katika hiyo domestic violence ni nini, akachomoa akampiga na akadedi.
Eh, ni noma hiyo.
So si ukujiwa papa ndani, so akapelekwa military court.
Na ni military, right?
Eh, by the way wote wawili walikuwa military. So pelekwa kwa koti hapo ya military, wampiga 26 years.
Inaendanga hivyo na nimesoma story yake kiasi hapo. Ni jamaa like he was doing well ukiangalia rank yake, na alikuwa like the engineering team cause alikuwa na story ya repairs and all these ya aircrafts za military.
Hiyo aircraft.
Kuna hiyo wing section.
Shit.
So
Sasa hata kwa wale watakuwa deployed kwa ground.
yeah, si mse wa kwenda endeni mkapigane enda Afghanistan na zi.
Ati mwende Afghan. Ah, si wao.
Mse alikuwa kwa wing fulani hapo ya engineering ya kufix ma aircraft hizo za jeshi nini nini. Very 43, alikuwa 43. So it's bado ni mse ako na nguvu ya kupiga kazi.
Shit. 43 times 26. Yeah. Yeah, angepiga piga service fiti sana.
So yeah, ni noma jo hiyo story ni na wife yake pia ni yeah, walikuwa wote military, Kenyan born, Esther something Gitau.
Alikuwa military pia. Manze na watoi wawili. Very very sad jo.
Ni sad man.
Kwanza home ufikiri saa watoi umewachaje?
Sometimes watu hii man, yeah.
Mentally watakuangaje?
Sionangi like point ya kuto ku unlife msee kama msikizani, kama vitu haziwork, roho safi, achana na yeye, jitoe, mrudishe kwa wazazi wake, ama wewe mwambie roho safi ni aje tupart ways juu hiyo ni noma cause amejaribia ya huyu msee amesonga, but wewe sasa ni sufferation for the rest of your life.
Wewe jitoe uishie. Yeah, wewe na wewe unapigwa 26 years.
Huyu msee ataishi life normal. Number one, according to the hiyo ruling nimeona amekuwa dishonorably discharged. Yeah, so pia ata spend so much time ndani. 43 plus 26 hiyo ni 69.
Shit.
69 kutoka huko ukiwa 69, then hiyo living with it, hiyo feeling ya I killed someone, yeah, itamsumbua.
Ni trick. Manze.
So
Ukitoka watu wako wako almost that. Utakuja kuambia nini?
hakuna kitu naweza ambia man. And sometimes tunaonanga watu wanageuzia wazazi ni vitu kama hizi.
Alafu imagine ile change utapata.
In as much as we say respect your parents, yeah, parent kama hiyo ndo tabia man, uliua mother.
By the way, Ungewa tu.
Ai, hata wewe ni vile pia mi sitaki kuenda hiyo direction, but mzae naweza kuangusha.
Wewe ingekuwa tu wewe ungetoka uishie, beta tujuange huko, tutakuja kutuambia baadaye ni aje sisi hatukuelewana.
Yeah, but yeah, toka ishie. But that is the best thing.
Na ni instead mtu yoyote afungwe, nikaamua kutoka kwa hiyo keja.
Yeah. Silence inakuwaga the best victory.
Kaacha.
Ukikosana na yeye, chukua noma.
Manze jo ni ngori. Alafu kume struggle maybe pata hiyo green card ama kuenda huko kutafuta makaratasi.
Bro.
Sasa tu kitu nimeanza kubalance vitu za kazi kwa fiti. Ngori kaa inatokea.
Alafu hii story ina come after juzi juzi kulikuwa na Wakenya wengi sana kwa list ya most wanted.
Wale 15.
I say, by the way, people, especially we Kenyans, tuko na hiyo tendency ya kumisuse everything.
Hey.
Now this is a freedom tumepewa. Utakuwa umecheki Trump ameongeza now total zimefika 39 countries wenye wamekuwa banned kwenda US, na Kenya hatuko kwa hiyo list despite hizo vitu zote man.
Kenya tuko hapo tuna survive. Hata ndio nilikuwa nashindwa, imagine hizi country zote za Afrika. Tuseme Nigeria wanaweza kuwa wamechoma kutuliko kidogo.
Yeah. Nigeria, cause nimecheck hizo countries na the reason ya the ban, one, kuna public security and safety. Hao wase wamekuwa wakioppose ama ni threat to the public safety and security. Pia hizo countries kuna zingine zimekuwa in a recent coup, story pia na terrorism.
Nini?
Yeah, that's why na latest Tanzania hii story ya hizi mad.
Ya mama.
But Kenya drama, drama after drama, but
Kenya mimi sijui mse ameienda akarudi. So akosangi watu wame overstay. Akosangi watu wako out of status.
overstay.
Unaona, yani But sijui mbona anatusaidia.
Mbona anatuspare sana.
Tunabaki tu, anatuspare tu.
So wase wako huko ama wanachomea wenye ako willing kwenda huko, 'cause wase wengi huko willing sana kwenda huko US sana.
Manze jo kuchoma. Yeah. Juu hata niko sure hata ikieko hivyo ati sisi yes hatujabaniwa, but watakuwa strict pia. Utapata mnaweza kama ukipita hizi restrictions zenye zote tumeweka, ukiweza kupita wewe uko na bahati.
Watakuwa strict sana. Wewe ni clean.
Na wewe uko clean.
Wewe ni clean kabisa.
Kuja hapo ati social media 5 years history, unashangaa 5 years account gani mnataka ya 5 years? Sina. So by the way tumekuwa tukisurvive sana hapo. Na inashanganga mbona. So that seems kuna kitu wako interested na sisi sana hapo.
Yeah.
Wanajua sasa tukilose Kenya itakuwa ni ngori.
Itakuwa ni noma ku access gold fulani kwa mahali.
Hii ndio access yetu hapa. Anything tutakujua, anything happen hapa around, tunaingia huko. So by the way ameban almost I think 20 something countries za Africa. Kuna kuishia.
Yeah. Half of the Africa countries wamekuwa banned. Doors are closing.
Hata nashindwa
American doors are closing for Africa countries.
what if nitoke TZ nikam Kenya kuapply?
Na uchange to apply na passport ya Kenya?
Na ya TZ tu.
No, you can't.
Si nitalipa hadi do.
No, but you're holding a passport ya Tanzania means you
TZ. You are a foreigner.
are citizen of Tanzania.
Yeah. So mtu hawezi apply from another country.
No, unless now ukuwe na passport ya that country. Una get?
Si niko nayo East Africa. Ama I think numbers ni tofauti.
No, but yeah, numbers ni tofauti.
Numbers ni tofauti. Utapata maybe ile ni Z, Z ni PK, KP hapo.
Yeah, ni tofauti. AK, AK.
AK, yeah. So wenyewe unaweza pata ni tofauti. Zii imekuwa ni tricky hapo.
Ni noma, ni noma.
Yenyewe msee kwenda huko hivyo struggle kusurvive, alafu cheki mistake yenye inakutoa maybe kukata ulipata uki drunk and driving.
Yeah.
Mzee unapata maybe wengine robbery, wengine fake checks. Mzee unashangaa hizi zote. Si unaweza piga works fit, sipige job poa.
Bana. Ni I'll keep saying this, ni ile tu greed for money, yeah, na hizo get rich quick scheme.
Au unatafuta the easy way out.
Yeah.
By the way, na hizi mascandals unasikianga sijui nani manaso wamewaosha nini.
Yeah, alafu napatanga huu msee akishikwa, this is not the first thing, so ni vitu zinajirepeat, but siku za mwizi zikifika na naswa.
Imefika tu. Ni repeated offenders.
Repeated though.
Mafembe enda mtaa.
Alafu it's something that is very adaptive. So you do it leo hujashikwa, kama tu upige heist ukose kushikwa, mkuje mplan ingine, hii ndio ya mwisho, mpige mkose kushikwa.
Mpige mkose ushikwe.
So unaona, by the way, we are getting away with it.
Yeah. So mtakuwa mnatafuta kazi zingine bado mtaiacha kunini kuzipiga.
So hiyo tamaa sasa inazidi, pia lifestyle inabadilika, you need more money to fund this luxurious lifestyle. So yeah, hizo vitu ndo zina lead sasa, alafu now at some point utakuwa careless.
By the way tena
Na hapo sasa ndio
lazima at a point utakuwa careless, utakuwa more comfortable that hii kitu si uipiga.
si piga.
So utaenda tu pale upate umemess, bas ndio. By the way yenyewe state inakuanga iko fit. Msee akiingia na ufuate rules na nini unaweza kafunga mbaya sana.
Unaweza kafunga.
Kina sikianga huko pia mtu achunge sana. Mtoi akikam bas ni child support hapo naye na kufunga mbaya sana.
Noma hapo. Inakutandika.
Na kwa tu nikiingia hivi wamekata.
By the way, nasikia dem akipata ball tuko na msee, hata yeye anaweza kaa tu chini 'cause child support inaweza like inaweza kumlea, imlipie keja, nini nini and everything.
Anacha kazi.
Yeah.
Yeah, na unapata juu mtoi aspendiwi on so much. By the way kwa ni trick. Kutafuta karatasi.
Naweza taka kusikia version ya Malcolm hapo ya hiyo mambo ya child support nini nini.
Ah, nani?
Wewe usitake jua wewe.
Machali na manyonyo. By the way jo. Na hapo na ukienda na ukaenda fiti vile kunafaa, utakafunga by the way.
Leo utakafunga ya.
Unapata bila kusikana mambo mob.
Discipline is everything, man, na consistency.
By the way, discipline na consistency.
Yeah, man. Kabisa hiyo.
Haki ya nani?